أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Ikiwa tunaendelea na darsa yetu ya kitabu cha Suwaru min Hayati Sahaba, na tukiwa katika kumzungumzia Usaid ibn al-Hudhairi. Usaid ibn al-Hudhairi, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipata kumwambia Usaid ibn al-Hudhairi kwamba tilka almalaikatu, wale ni malaika, kanat, waliokuwa, tastamiu ilaika ya Usaid ibn Hudhairi, walikuwa ni malaika wamekuja kukusikiliza kisomo chako cha Qur'an, ewe Usaid ibn Hudhairi. Qadima alfata almakiyu, alikwenda kijana wa Maka, kijana wa Kimaka, Mus'ab ibn Umairi, Mus'ab ibn Umairi ila Yathriba, kwenda Yathriba, fi awwali ba'tha, katika utumwaji wa mwanzo, tabshiria wa utoaji taarifa na bishara, arafaha tarikhul Islam, ambapo kumefahamika katika tarehe ya Uislamu kwamba yeye ndiyo alikuwa ni wa kwanza pamoja na Abdallah bin Ummi Maktum kwenda kufanya da'wa katika mji wa Madina kama tulivyoona. Fanazala ala As'ada ibn Zurara, akawa amefikia Usaid ibn Hudhairi katika makazi ya As'ada ibn Zurara, ahadi ashrafi al-Khazraji. Huyu As'ada bin Zurara alikuwa ni mmoja katika watukufu wa kabila la Khazraji. Kama tunavyofahamu, pale kulikuwa na kabila la Aus na Khazraji ambao walikuwa ndio makabila makubwa. Watakhadha bindarihi, na alifanya katika nyumba yake, nyumba ya Saad bin Zurara huyu Mus'ab bin Umair, maqama linafsihi, kuwa ni makazi yake. Wa muntalaqa, na alikuwa akitoka libathi, kwa ajili ya kueneza da'watihi, dawa yake, ilallahi, kwa ajili ya kuwapeleka watu kumjua Allah. Watabishiri, lakini na kutoa bishara ya kumtambua binabiyihi, mtume wake Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadha abna'u Yathriba, wakawa watoto na vijana na watu wa Yathriba, yuqbiluna ala majalisi da'iya, wakienda katika kikao cha huyu mlinganiaji Shabi Mus'ab, kijana huyu Mus'ab ibn Umairi, iqbalan kabira, waliokuwa wanakwenda ni uendaji watu wengi. Wakana yughrihim, alikuwa Mus'ab ibn Umair akiwashawishi na kuwashajiisha. Wakana yughri bihi udhubatu hadithihi, alikuwa akiwashawishi kupitia uzuri wa mazungumzo yake, wa udhuhu hujjatihi, na uwazi wa hoja zake, Wa riqatu shamailihi, na tabia zake sifa zake zilizo nzuri laini. Wa wadaatul imani, na ung'aavu wa imani, allati, ambayo tushriqu, iliyokuwa ikionekana na kung'ara, min, kutoka, wajihihi, katika uso wake, alqasimi alwasimi, uso mzuri handsome. Mwanamke tunasema jamila, mwanaume tunasema alwasimi. Alqasimi alwasimi ni atfu albayani, kwamba mzuri wa muonekano wa sura. Wakana yajdhibuhum ilayhi shay'un akhar, na kulikuwa kuna kitu kinawavuta kwake yeye watu kumwendea huyu Mus'ab ibn Umair, kitu kingine fauka dhalika kullihi, ambao ni zaidi ya hayo yote tuliyosema hapo. Huwa hadha alquranu, nayo ni hii Qur'an, alladhi, Qur'ani ambayo kana yatlu alaihim baina alfaina walfaina, ambaye alikuwa akiwasomea muda baada ya muda, wakati baada ya wakati, kipindi baada ya kipindi. Baadha min ayatihi albayinati, baadhi ya aya zake zilizo hoja za wazi kabisa. Bisautihi shajii, kwa sauti yake yenye kuathiri, arrahimi, iliyo laini, wa nabaratihi alhulwa alasira, na sauti yake namna anavyojua kuitumia kwenye wembamba, kwenye unene, kwenye utulivu, kwenye ukali, uzuri wa sauti. Nabarati hii, yani nabarati ni ile mtu kuitumia sauti kwenye aya za ukali au kwenye kushuka na kupanda, kama tunavyoona wasomaji Qur'ani, sehemu yako kama vile anabembeleza vile, kama vile ana hivyo. Hata kwenye utoaji mawaidha kuna wakati aya za ukali anasema kwa ukali, aya za kuashiria upole anasema kwa upole, yani kutokana na maudhui ya aya na ndio sauti yake anavyoipeleka vile. Ndio inasema wanabaratihi, na kwa sauti yake, yani kwa kushuka na kupanda, unaweza kusema hivyo. Alhulwa, kuliko kuzuri na kutamu. Alasira, kwenye kufanya watu wawe kama wametekwa mateka, yani sauti ile inakuteka, unataka usikie tu. Fayastalinu bihi alquluba alqasiya, kwa sauti hiyo inawafanya watu wenye roho ngumu waweze kulainika. Wayastadiru dumua alasiya, na kwa sauti hiyo inawafanya machozi yatiririke ya wale waliomwasi Mwenyezi Mungu kukumbuka madhambi yao. Fala yanfaddu almajlisu, Mus'ab ibn Umair hatoki katika kikao, min majalisihi, miongoni mwa vikao vyake, illa an unasi aslamu, isipokuwa kuna watu wamesilimu, wandhammu ila kataibil iman, na wanakuwa wamejiunga katika vikosi vya imani, katika makundi ya walioamini. Wa fi dhati yaumin, na moja katika siku, kharaja, alitoka As'adu ibn Zurara, huyu bwana As'adu ibn Zurara, bidhaifihi, na mgeni wake addaiya, mlinganiaji Mus'ab ibn Umair, ambaye ni Mus'ab ibn Umair, liyalqa, ili kwa ajili ya kukutana jamaatan, na kikosi au kikundi au mkusanyiko, min bani Abdul Ashhali, unaotokana na koo au fuko la Bani Ashhal. Wayaridha alaihim lislama, na ili awahudhurishie, awafahamishe, awape mawaidha juu yao kuhusiana na Uislamu. Fadakhala, wa wawili wakaingia bustana, katika bustani, min basatini, katika baadhi ya mabustani, Bani Abdul Ashhal, yako au fuko la Bani Abdul Ashhal.
Wajalasa, wao wawili wakakaa, inda biiriha al-athba, mbele au katika kisima cha bustani hilo chenye maji matamu, fi dhilali nakhili, katika vimvuli vya mitende. Fashtama ala Musabi, wakakusanyika mbele ya huyu Musabin, jamaatun, kikundi, kad aslamu, ambacho kimeshakwisha kusilimu, wa akharuna, na wengineo, yuriduna an yasma'u, wanataka kusikia. Fantalaqa yad'u, akaanza kulingania, wayubashiru, na kubashiria, wannasu ilaihi munsitun, na watu mbele yake au kwake yeye wamenyamaa. Wa birawati hadithihi, na kwa uzuri na utamu wa mazungumzo yake, maakhudhuna, yemewakamata yemewashika. Fajaa man, akaja yule ambaye akhbara, aliyotoa habari, Usaida, kwa kumwambia Usaidi ibn Hudair, kumwambia Usaidi ibn Hudair, wa Saada ibn Muadh, na Saad ibn Muadh, wa kana sayyidai, walikuwa ni mabwana wawili, al-Ausi, wa kabila ya Aus, bi anna da'iyata al-makkiya, ya kwamba yule mlinganiaji wa Kimaka aliyotoka Maka, wa Saada qad nazala qariba min diyarihima, amefika karibu na miji yao. Wa anna alladhi, na hakika yule ambaye jarraahu, aliyomkokota na kumsukuma kumleta, ala dhalika, katika maeneo hayo, Asadu ibn Zurara, bwana mmoja anaitwa Asad ibn Zurara. Faqala Sa'd ibn Muadh li Usaid ibn Hudhair, akasema Sa'd ibn Muadh kumwambia Usaid ibn Hudhair, la aba lak. Kama tulivyosema, msamiati huo unatumika katika madhi au dham, sawa, kwamba wewe ni mtu muhimu, ni mtu una akili, angalie vizuri hili. Mfano kama hayo maneno ya Usaid, ewe Usaid, intaliq, naomba uende, ila hadha alfata almaki, kwa huyu kijana wa Kimaka aliyotoka Maka, alladhi jaa ila buyutina, ambaye amekuja katika majumba yetu, liyughuria dhuafaana, kwa ajili ya kuwashajiisha na kuwadanganya danganya wanyonge wetu, wayusafiha alihatana, na kuzifanya miungu yetu ni vitu havina maana, viko katika upumbavu. Wazajruhu, na umkemee, wahadhirhu, na umpe tahadhari kali, min kuto an yataa diyarana, kukanyaga katika miji yetu, baada alyaumi, baada ya leo. Thumma ardafa yaqul, kisha akaunganisha maneno akaendeleza akisema, walaula annahu, na kama sio kwamba yeye huyo Musab bin Umair fi dhiyafati ibn khalati, kwamba kama si kwamba yupo katika ugeni aliofikia wa mtoto wa shangazi yangu, si ndio hivyo eh? Ama mamake mdogo Asada bin Zurara, ambaye ni Asada bin Zurara, wa annahu yamshi, na kwamba yeye anatembea fi himayatihi, katika kinga yake, la kafaitu kadhalik, ningekutosheleza kwa hilo, ningeenda mwenyewe. Akhadha Usaidu harbatahu, Usaidi akachukua mkuki wake, wa madha nahwa albustani, akaenda upande wa ile bustani waliopo wale mabwana. Falamma raauhu, pindi alipomuona Asad bin Zurara muqbila, akiwa anakuja, qala li Musabi, alisema kumwambia Musab, waihak, zinduka ya Musab, ewe Musab, hadha sayyidu qaumihi, huyu ndiyo bwana wa watu wake, wa arjahuhum aqla, na ndiyo mwenye akili zaidi kuliko wao, wa akmaluhum kamala, na ndiyo mkamilifu wao kwa kila jambo, na alikuwa akiitwa Kamil. Usaid ibn Hudhair, huyu ndo anaitwa Usaid ibn Hudhair. Fa in yuslim, ikiwa atasilimu, tabi'ahu, Atafatwa fi islamihi, katika kusilimu kwake, khalqun kathirun, kundi kubwa litamfata. Fasduqillaha fihi, basi yani ufanye vizuri katika kumweleza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahsini taati lahu, na ufanye vizuri katika kumwendea, kumweleza, yani umwendee vizuri, umgeukie vizuri, umwambie kwa utaratibu, sawa. Na pale posema fasduqillaha fihi, yani umueleze ukweli wa Mwenyezi Mungu katika kuhusiana na ukweli wa dini hii, sawa sawa. Yani useme ukweli kwa ajili ya Allah, kumweleza yule bwana kuhusiana na ukweli ya undani wa dini hii. Wa ahsini taatia lahu, na ufanye uzuri wa kumwendea kumweleza. Waqafa Usaidu ibn al-Hudhairi ala aljam'i, akasimama huyu bwana Usaid ibn al-Hudhairi katika mkusanyiko. Waltafata ila Musabi wa sahibihi, na akageuka kuwaelekea Musab na jamaa yake. Waqala, akasema, ma jaa bikuma ila diyarina, ni kipi ambacho kimechokuleteni nyinyi wawili katika miji yetu? Wa agharakuma bidhafaina, na kikakufanyeni nyinyi muwashajiishe na kuwadanganya danganya na kuwahamasisha wanyonge wetu. Ninachokisema itazila, ondokeni na mjiepushe, mjitenge mbali, hadha alhayya, na hichi kijiji au na huu mtaa au na haya maeneo. In kanat lakuma, ikiwa mna haja kwenu nyinyi, binafsaikuma haja, na nafsi zenu kuwa mnazihitajia. In kanat lakuma, ikiwa mna nyinyi, binafsaikuma, kwa nafsi zenu, hajatun, mnazihitajia. Faltafata Musabun, akageuka Musabu ila Usaidi, kumwelekea Usaidi, biwajhihi almushriqi, kwa uso wake wenye kuwaka, binuri liman, kwa nuru ya imani. Wa khatabahu, na akaanza kuzungumza naye, bilahjatihi, kwa lugha yake, sadiqatil asira, ya maneno ya kweli yenye kumfanya mtu awe mateka. Waqala lahu, akasema kumwambia, ya sayyida qaumihi, ewe bwana wa watu wake, hal laka fi khairi min dhalika, je, nikueleze lililo bora zaidi kuliko hilo? Qala, akasema, wama huwa, ni lipi hilo? Qala, akasema, tajlisu ilaina, ukae kwetu sisi, watasmau minna, na utusikilize sisi yanayotoka kwetu. Fa in radita ma qulnahu qabiltahu, ikiwa utaridhika kwa yale tuliyoyasema utayapokea. Wa in lam tardahu tahawalna ankum, na ikiwa kama hukuyaridhia sisi tutahama, tutakuacheni, tutakuondokieni. Walam nauda ilaikum, na sisi tunakuahidini hatutorudi kwenu. Faqala Usaidu, Usaidi akasema, laqad ansafta, kwa kweli umezungumza kwa uadilifu, kwa insafu. Warakaza rumhahu, akaupiga mkuki wake, fil ardi, chini, kwa maana akausimika chini. Wajalasa, na akakaa. Fa aqbala alayhi Musab, Musab akamwelekea, yadhkuru lahu haqiqata alislam, akimtajia yeye ukweli wa Uislamu. Wa yaqra'u alayhi shay'an min ayati alquran, na ikawa akimsomea yeye sehemu miongoni mwa aya za Qur'an. Fanbasatat asariruh, basi moyo wake ukafunguka, moyo ule bwana. Wa ashraqa wajhuhu, na uso wake ukawaka nuru. Waqala, na akasema, ma ahsana hadha alladhi taqul, yaliyoje mazuri haya ambayo unayoyasema. Wama ajalla dhalika alladhi tatlu, na yaliyoje matukufu yaliyotukuka yakawa makubwa mno yale ambayo ulikuwa ukiyasoma. Kaifa tasnauna, akasema kwani mnafanyaje? Idha aradtum, pindi mtakapo, Dukhula fil islami, kuingia katika Uislamu. Faqala lahu Mus'ab, Mus'ab akamwambia, taghtasilu, utaoga, watutahiru thiyabak, na utavaa nguo zako zilizo safi, watashhadu, na utashuhudia kwa kusema an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, watusalli rak'atayn, utasali rakaa mbili. Faqama ila albi'r, akasimama kuelekea kwenda kwenye kisima. Fatatahara bimaiha, akajisafisha kwa maji yake ya kisima yale. Washahida, na akatoa shahada akisema an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa salla rak'atayn, na akasali rakaa zile mbili. Fandhamma fi dhalika alyawm, akajichanganya katika siku ile, ila kataibi lislam, katika vikosi vya walioingia katika Uislamu. Farisun, mpambanaji, mtaalamu wa kupigana juu ya farasi, min furusani larabi, katika mashujaa wa Kiarabu. Almarmuqina, wene cheo, wene kutizamwa, wene kuangaliwa, wene heshima. Wa sayyidun min sadati al-Ausi, na alikuwa ni bwana katika mabwana wa kabila la Ausi. Almadudina, wachache mno wenye kuhesabika kwa vidole. Kana yulaqibuhu qaumuhu bilkamil, alikuwa akipewa jina la lakabu, watu wake wakimpa jina la lakabu kwamba anaitwa Kamil. Kwa nini? Lirajahati aqlihi, kwa akili yake iliyokuwa na nguvu, wa nabalati aslihi, na heshima aliyonayo ya sifa zake, waliannahu, na kwa vile yeye malaka saifa walqalama, alimiliki katika kutambua kupigana vizuri na uandishi mzuri. Hapo hapo alikuwa ni mtaalamu wa mapambano, na hapo hapo alikuwa na uwezo wa kusoma na kuandika. Idh, kwa vile kana bil idafati ila furusiyatihi, ilikuwa imeongezeka katika ushujaa wake, wa diqqat, na ule umakini, ramihi, ya ulengaji kwake shabaha, qari'an katiba, alikuwa ni msomaji tena mwandishi, fi mujtamai, katika jamii, nadra fihi, ambao ni wachache, nadra ndani yake kupatikana, man yaqra, yule mwenye uwezo wa kusoma, wa yaktubu, na uwezo wa kuandika. Waqad kana islamuhu sababa, na ilikuwa Uislamu wake ni sababu, fi islami Saadi bin Muadhi, kuslimu ile jamaa yake Saadi bin Muadhi. Wa kana islamuhuma maa, na ilikuwa Uislamu wao pamoja, sababa, ni sababu, fi an tuslima jumuun ghafira, kusilimu makundi mengi, min al-Ausi, kutoka kwenye kabila la Aus. Wa an tusbiha almadina, na kugeuka kuwa Madina, baada dhalika, baada ya hapo, muhajara lirasulillah, ni sehemu ya kuhamia Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa mauila, na mahala pa kukimbilia, wa qaida, na kuwa ni sehemu yenye msingi, lidaulati lislami, kwa ajili ya kuweka dola ya Uislamu al-uthma, iliyokuwa kubwa. Ulia, alipendelea sana Usaid ibn Hudhairi bilquran, kuipenda Qur'an. Mundhu samiahu, tokea siku zile alipoisikia Qur'ani hiyo, min Musabi, kutoka kwa Musabi ibn Umair. Wala almuhibbi bihabibihi, alipenda mno kama vile mpenzi kumpenda mpenzi wake. Almuhibbi, mwenye kupenda, bihabibihi, kumpenda mpenzi wake. Wa aqbala alaihi, alikuwa akiiendea Qur'ani hiyo, iqbal, uendeaji dhamii wa mtu mwenye kiu, ala almawridi alazbi, kwenda katika mahala penye maji matamu, fil yaumi alqaidhi, katika siku yenye jua na joto kali. Wajaalahu shughulahu shaghila, na Qur'ani hiyo akaifanya kuwa ni jambo lenye kumshughulisha mshughulikaji.
Fakana la yura, alikuwa haonwi huyu bwana Usaid ibn Hudhairi illa mujahidan ghazia, isipokuwa ni mwenye kupambana katika njia ya Mwenyezi Mungu, fi sabilillah, au akifan, au awe ni mwenye kusimama, yatlu kitab Allah, anasoma kitabu cha Allah. Wa kana rahima sauti, alikuwa ni mzuri mlaini wa sauti, mubina nutqi, mwenye kubainisha matamshi ya Qur'an. Qur'an inatoka katika makhraja yake. Mushriqal adai, usomaji wake ni mzuri mno. Tatibu lahu qira'atul Qur'an, kinapendeza kwake yeye kisomo cha Qur'an. Akthara ma tatibu na tatibu lahu, alikuwa akipendelea zaidi kwake yeye qira'atul Qur'an, kisomo cha kuisoma Qur'an. Akthara zaidi ma tatibu, alivyokuwa akipendelea. Idha sakana al-lailu, ni pale usiku unapokuwa umetulia. Wanamatil uyun, na macho ya watu yamelala. Wasafati nufus, na nafsi za watu zimekuwa safi. Wakana sahabatu lkiramu, na walikuwa masahaba watukufu. Yatahayanuna, wanasubiria fursa, auqata qiraatihi, ya wakati wa kisomo chake. Wayatasabaquna ila samai tilawatihi, walikuwa wakishindana kukimbilia kwenda kusikiliza kisomo chake. Alikuwa anasoma vizuri sana Qur'an. Pamoja. Waqad ista'dhaba ahlu samai tilawatahu kama sta'dhabaha ahlu al-ardi, hakika bila shaka walikipenda kisomo cha bwana huyo malaika wa mbinguni kama vile vile walivyokipenda kisomo chake masahaba walio ardhini. Fafi jawfi lailatin, katika moja ndani ya fuko la usiku, min allayali, miongoni mwa mausiku, kana Usaid bin Hudhairi, alikuwa Usaid bin Hudhairi jalisa, ni mwenye kukaa, fi marbadihi, katika ukingo wa nyumba yake. Marbadihi ni kama uwani, alafu kaa hapa pembeni hapa, sasa si nje hapa, unakaa katika ukingo wa nyumba huko, katika tunasema kama varanda, si ndio? Pembeni hivi, katika varanda ya nyumba yake, uwani. Wabnuhu Yahya, na mwanaye Yahya, naimun, ni mwenye kulala, ila janibihi, pembezoni mwake. Wa farasuhu, na farasi wake, allati, ambaye addaha, aliyomtayarisha, liljihadi, kwa ajili ya jihadi, fi sabilillah, katika njia ya Allah, murtabitatun, amemfunga, ghaira baidi anhu, hakuwa mbali naye. Wa kana lailu wadia, na ulikuwa ni usiku uliotulia mzuri, sajia, uliokaa kimya na kupendeza. Wa adimu sama, na uso wa mbingu, japo adimu ni ngozi, hapo tunakusudia uso wa mbingu. Raika, upo safi, umetulia kabisa. Sawa bwana. Raika, upo safi kabisa, umetakata. Safian, safi. Wa uyunu nujumi, na miangaza ya nyota, tarmuku, inamureka na kutizama, al-ardha, ardhi, alhajiata bihanani wa atfi, iliyolala kwa upole na uzuri. Fataqati nafsu Usaid, ilitamani nafsi ya Usaid ibn Hudhair, li an yuattira hadhihi alajwaa annadiya, afukize na kunyunyiza manukato katika anga hili lililotulia, bituyubi alqur'ani, kwa manukato ya Qur'ani, yani kwa maana akakusudia kutaka kuisoma Qur'ani katika muda huo. Li an yuattira, anyunyuzie manukato, hadhihi alajwaa, ili anga nadia lililotulia zuri, bituyubi alquran, kwa manukato ya Qur'an, kama uturi yani.
Sawa. Fantalaka yatlu bisautihi rahimi alhanuni, akaanza kusoma Qur'ani kwa sauti yake laini nzuri. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Akaanza kusoma Alif Lam almaarufu suratul Baqara. Fa idha bihi ghafla, kupitia kisomo hicho, yasmau farasahu, anamsikia farsi wake, waqad jalat jaula, amezunguka mzunguko mkali, yani kadat taqta bisababiha ribataha, kwa sababu ya ule mzunguko wake alikaribia kukata ile kamba aliyofungwa. Fasakata, bwana huyu akatulia kuacha kusoma kwanza. Alivyotulia, fasakanatil alfarasu wa qarrat, na farasi akatulia akatulizana. Faada yaqra, jamaa yule farasi alivyosimama, maana alipokuwa akisoma yule farasi anazunguka kama pia au tairi ya gari. Farasi alipotulia, faada yaqra'u, akarudia kusoma ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Fajalat alfarasu, farasi akaanza tena kuzunguka jaulatan ashadda, yani mzunguko mkali, min tilka, kuliko ule wa aqwaha wa aqwa, na wenye nguvu zaidi. Fasakata, akakaa kimya, akaacha kuanza kusoma. Fasakanat, na farasi akatulia kuzunguka. Wakarara dhalika mirara, akarudia rudia hivyo mara nyingi. Fakana idha qaraa, alikuwa akitaka kusoma, anaposoma ajlafat alfarsu wahajat, yani farsi kama anachanganyikiwa na kupandisha mori. Sawa bwana, yani nafarat, yani kama anacharuka vile. Wa idha sakata, anapokaa kimya kuacha kusoma, sakanati wa qarrat, farasi naye anatulia anatulia anatulizana. Fakhafa ala ibnihi Usaid ibn Hudhairi akamhofia mwanaye Yahya antataahu, asije akakanyagwa na yule mnyama. Famadha ilaihi, akamwendea liukhidhahu, ili amwamshe. Wahuna, na hapo sasa alipoenda kumwamsha, hanat minhu iltifatu, ikafikia ghafla kugeuka, ila samai, kuangalia juu ya mbingu. Alivyoangalia juu ya mbingu usiku huo, faraa ghamama, akaona mawingu, kalmadhalla, kama mwamvuli, lam tara la ainu arwa, jicho alijepatapo kuona mawingu mazuri kama yale, wala abha minha, wala uzuri wa kupendeza kuliko mawingu yale, katu kabisa hapo zamani. Waqad ulika biha, lakini mawingu yale yamening'iniziwa, amthalu lmasabihi, mfano wa machemli mengi, makarabai yao yale mataa eh? Famalaat alafaqu dhiyaa wa sanaa, imejaza anga muangaza na kumeremeta. Wa hiya tasudu ila al-a'la, na yale mataa kama yanapaa juu hivi, yalikuwa imeshuka kabisa kama hapo usawa wa huu mti hapo. Afu kila anapotizama ndio anarudi anazidi kupanda juu yale mataa, yani wingu limekuja kubwa, afu limebeba kama mataa machemli hivi, nawaka kweli kweli, inarudi juu hata ghabat an-nadhiraihi, mpaka ikapotea katika mtazamo wake. Falamma asbaha, pindi alipoamka asubuhi, madha ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alienda kwa mtume. Waqassa alayhi khabara ma raa, akamsimulia habari ya kile alichokiona. Faqala lahu nabiyu alayhi salatu wasalam, mtume akamwambia, tilka almalaikatu kanat tastamiu laka ya Usaid, wale ni malaika sio taa wala ni wale ni malaika walikuwa wameshuka kuja kusikia Qur'ani yako. Qur'ani ya usiku ina nguvu sana. Sasa usiku ndo wakati wanafunzi huwa wanatakiwa kusoma. Yaani kama katika muda unatakiwa ufanye mtwala, mchana umefanya mtwala, lakini usiku toa masaa yako matatu unasoma, huwa kuna baraka kubwa. Lakini ndio usiku eti mwanafunzi anakoroma. La ilaha illallah. Hasara kweli ya akhi. Yaani ukiwa mwanafunzi pambana na usingizi wako kabisa, uutoe usiku, si sehemu yako ya kulala. Na ni muda mfupi tu unazoea.
Walau annaka madaita fi qira'atika, lau wewe ungeliendelea kwenye kisomo chako, la raaha nasu, watu wengewaona malaika hao, walam tastur minhu, wala hakuna kitu chengewaziba. Maana tayari ile kashfu ilikuwa imeshatoka, ile pazia ilikuwa imeshatoka ile tayari, kila mtu angewaona. Wakama ulia Usaid ibn Hudhairi bikitabillah, kama vile alivyopendelea mno, alivyopenda sana Hudhairi kupenda kitabu cha Mwenyezi Mungu, faqad ulia birasulillah, sawa, pia hivyo hivyo alimpenda mtume Mwenyezi Mungu. Fakana, alikuwa kama hadatha an nafsihi, kama anavyoelezea mwenyewe, asfa ma yakunu safa, asema wakati bora uliokuwa kwake yeye, yani asfa ma yakunu safa, mahala palipokuwa safi zaidi, yani katika muda uliokuwa mzuri zaidi kwa usafi, yani kwa uzuri. Wa ashadda ma yakunu shafafia, na zaidi ya kuwa katika uzuri. Shafafia pia ni hali ya muonekano, kitu cheupe chenye kung'aa sana, au kuna nguo inaitwa shifoni, huwa ni nguo nyeupe, yani nzuri, na unatazama paka upande wa pili, nguo nyepesi. Kama hadatha an nafsihi, kama alivyoeleza mwenyewe nafsi yake, asfa ma yakunu safa, yani katika wakati mzuri anaokuwa yuko safi, anahisi burudani katika utulivu na amani. Wa ashadda ma yakunu, na zaidi inavyokuwa shafafia, ule usafi, muonekano wa imanan, na kuwa imani yake iko vizuri. Hina yaqra'u alqur'ana au yasma'uhu, ni pale anapoisikia Qur'ani ama anapoisoma Qur'ani au anapoisikia. Wa hina yanzuru ila rasulillah, na pale anapomtazama mtume. Wa huwa yakhutubu au yuhadithu, wakati mtume anatoa hutuba au anaelezea. Sikia watu katika wakati wao safi, imani anahisi imepanda mno, yuko katika burudani, ni pale ambapo alipokuwa akisikia Qur'ani ama akisoma Qur'ani au wakati anamtazama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoa hutuba au akizungumza. Wakana kathira ma yatamanna, na ilikuwa mara nyingi mno anayoyatamani, ayamassa jasaduhu, ni kugusisha mwili wake, jasada rasulillah, katika mwili wa mtume. Wa anyukibba alaihi, na ili amkumbatie, lathiman mukbila, sawa sivyo? Akiwa na mbusu. Waqad utiha lahu dhalika dhata marrat, alipewa fursa hiyo, ilimwijia kwake fursa hiyo mara moja. Fa fi dhati yaumi, moja katika siku, kana Usaidun, alikuwa huyu Usaid, yutrifu alqauma bimulahihi, sawa, anawasimlia watu hadithi zake za vichekesho, yani kama story fulani za kuchekesha chekesha, kuwatoa watu huzuni. Unajua kuna mazungumzo watu wanacheka wanafurahi. Faghamazahu Rasulullah sallama, faghamazahu Rasulullah sallallahu alayhi fi khasiratihi biyadihi, na mtume katika kikao hicho yupo jamaa, wakati anapiga stori za vichekesho anaeleza, mtume faghamazahu, akambonyeza hivi, yani kama anamwambia, anamwashiria endelea bwana, akambonyeza katika sehemu za kiunoni kwake, akamwambia endelea bwana. Kaannahu yastahsinu ma yaqul, kana kwamba mtume anaona uzuri yale anayosema yule bwana katika ile historia anapiga piga pale. Faqala Usaid, Usaid akasema aujaatni ya Rasulallah, umeniumiza. Aujaatani ya Rasulallah, umeniumiza ewe mtume. Kumbe hajamuumiza wala nini, kuna kitu anachokitafuta. Faqala alayhi salatu wasalam, mtume akasema kama nimekuumiza, iktasa minni ya Usaid, nilipize. Faqama Usaid, akasimama Usaid akasema inna alayka kamisa, lakini wewe una kanzu, mimi wasi unajua nimevaa zangu kikoi tu hapa. Unajua zamani wao wanavaa zao vikoi tu. Wala yakun alayya kamisu, sikuwa juu yangu na kanzu. Hina ghamaztani, pindi uliponibonyeza hivi kunifinya. Farafa Rasulullahi khamisahu an jasadihi, mtume fabima rahmati min Allahi linta lahum, akanyanyua kanzu yake kutoka katika mwili wake. Fahtadhanuhu Usaid, Usaid akamkumbatia pale.
Wajala yuqabbilu, akaanza kuwa anambusu, lengo lake ni kumbusu, ma baina ibtihi, sehemu za makwapao yake, wa khasiratihi, na maeneo ya kiunoni chake. Wa huwa yaqulu, akiwa anasema, bi abi anta wa ummi, nimtoe fidia baba yangu mama yangu kwa ajili yako ya Rasulullah. Innaha labughiyatun, hakika hilo ndio ilikuwa hitajio langu. Kuntu atamannaha, nilikuwa nikilitamani mno, mundhu araftuka, toka nilipokujua nilikuwa natafuta tu fursa ni ubusu mwili wako. Waqad balaghtuha al'an, lakini leo hivi sasa nimelifikia takwa langu. Tizame ni mapenzi ya watu walivyokuwa wakimpenda nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani walikuwa wameathirika sana. Waqad kana rasulu salawatullahi alayhi yubadilu Usaida hubba bihubbi, Mtume alikuwa akimbadilishia Usaidi penzi juu ya penzi. Wayahfadhu lahu sabiqatahu fil Islam, na alikuwa akimlinda na kumhifadhia ule kwa ajili ya kutangulia kwake katika Uislamu. Wadhaudahu, na kule kumkinga kwake, wadhaudahu anhu yauma Uhudi, na kule kumkinga kwake siku ya Uhudi, katika wale watu 10 walikuwa wakimzuia Mtume na shari za makafiri. Hata innahu, paka ikafika yeye, tuina, alichomwa saba taanati, mikuki saba, mumitati, yenye kuangamiza, fi dhalika lyaumi, kwa siku ile. Wakana yaarifu lahu qadrahu, Mtume alikuwa anaelewa nafasi yake ya cheo chake, wa manzilatahu, na daraja yake, fi qaumihi, katika watu wake. Fa idha shafaa fi ahadin, anapokuja kuombea yoyote, minhum, katika watu wake, shafaahu fihi, Mtume anakubali maombezi yake. Hadatha Usaidun, anaelezea Usaid, qala ji'tu ila rasulillah sallam, nilienda kwa Mtume. Fadhakartu lahu ahla baitin, nikamtajia yeye kunako watu wa nyumba fulani, min al-ansari, katika ansari, fihim mahawijun, ndani yao ni watu wenye shida nyingi. Wajullu ahli dhalika albaiti niswa, na ni wengi zaidi katika ile nyumba ni wanawake, yani watu wengi katika ile nyumba ni wanawake. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, laqad ji'tana, hakika umetuijia, ya Usaidu, ewe Usaid, baada an anfaqana, baada ya kuwa tumetoa ma biaidina, ambavyo vilivyoko katika mikono yetu. Fa idha samita bishaiin qad jaana, ukisikia chochote kimechotuijia katika ngawira, fadhkur lana ahla dhalika albayt, tutajie sisi watu wa hiyo nyumba tuwapelekee. Vipi mama, unasemaje? Umekuja kuniaga? Anenda sasa. Fajaahu baada dhalika malu min Khaybara, ikamwijia baada hapo mali kutoka Khaybar. Fakasamahu baina almuslimina, akaigawa Mtume baina Waislam. Faata alansara, akawapa wale ansari, wa ajzala, na akawazidishia. Wa ata ahla dhalika albayt, na akawapa watu wa ile nyumba, wa ajzala, na akawazidishia kuwapa nyingi zaidi. Faqultu lahu, nikasema kumwambia, jazakallahu anhum, Mungu akuli, jazakallahu anhum ya nabii Allah khaira, akulipe Mwenyezi Mungu khairi kutokana na wao, ewe Mwenyezi Mtume Mwenyezi Mungu khairi. Salam. Vipi, unasemaje?
Njoo unakupeleke huyo.
Unataka mtu akukupeleka? Haya, nenda akakupeleke wewe pale.
Nataka hela ya chakula.
Unataka hela chakula watakuletea. Ngoja nimalize kusomesha. Wewe nenda kwanza. Kwani mnakulaga asubuhi? Si mnakulaga mchana, sivyo? Atakuletea huyo, nitampa hela atakuletea. Sawa? Haya mama. Mwe mnanikumbusha leo naweka hela yake huyo hapa kwenye meza. Sawa? Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, wa antum ma'shara al-ansar, na nyinyi pia enyi ansari, jazakumullahu, Mola kulipeni malipo mengi, atyabal jazaa, yaliyo mazuri mno katika malipo. Fa innakum, hakika nyinyi, ma alimtum ma alibtu, sijapatapo kujua kwenu nyinyi, aifatu subrun, isipokuwa nyinyi ni watu wenye kujizuia na vitu vidogo vidogo, yani hamshughuliki na mambo madogo madogo, lakini watu wenye subra sana. Yani toka nilipojua, kwa maana ya kwamba yani muda wote nimewafahamu nyie hivyo.
Maalimtu yani tula muddati maarifati iyakum, yani muda wote nilipowajua nyinyi, ndio anakusudia. Aifatun suburun, yani ni watu if, yani hamshughuliki na vitu vidogo vidogo, yani hamshughuliki, ni watu ambaye hamna neno na ni watu wenye subira kubwa. Lakini wa innakum, hakika nyinyi, satalqauna, mtakuja kukutana atharatan ba'di, na ubinafsi baada yangu. Fasbiru, mkikutana na ubinafsi vumilieni, hata talqauni, mpaka mkutane nami. Wa mawidukumul hawd, na ahadi yenu ni pale tutapokutana katika hodh, birika la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Qala Usaidun, Usaid akasema, falamma alat alkhilafatu ila Umar bin Khattab, pindi ulipofika ukhalifa kuhamia kwa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, qasama baina almuslimina mala wa mataa. Saidna Umar ilimjia mali kutoka moja ya vita fulani, akagawa mali na vitu mbalimbali. Fabatha ilayya, nikatumiwa mimi, bihullatin, vazi, yani hulla inakuwa ni vazi kamili juu mpaka chini. Fastagharatuha, likawa ni limekuwa dogo. Fabaina ana fi almasjid, muda mimi nipo msikitini, idh marra bishabun, kidogo akanipitia kijana, min Quraishi, katika Makuraishi, alayhi hullatun, juu yake amevaa vazi sabighatun, yani limemwenea, yani ni pana, yani ni pana limemwenea mpaka linaburuza. Sawa. Min tilka hulali allati, katika yale yale mavazi ambayo arsala ilayya minha Umar, alionitumia mimi ndani yake Umar. Yani sabigha bwana refu, mwambie ni yani bwana amevaa nguo ambayo yani kama ni shati limegeuka kuwa kanzu, inaburuza mpaka chini. Wa huwa yajuruha, nao analiburuza yule kijana, ala al-ardh jarra, ardhini na buruta tu anatembea nalo kuna kule. Fadhakartu liman maya, nikataja nikasema kuambia wale niliokuwa pamoja nao, kaula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nikawatajia kauli ya Mtume aliposema, innakum, hakika nyinyi, satalqauna atharatan min ba'di, mtakutana na ubinafsi baada yangu. Wa qultu, nikasema sadaka Rasulullah, amesema Mtume. Fantalaka rajulun, akatoka yule mtu, ila Umar, kwenda kwa Umar, wa akhbarahu bima qultu, akamwelezea yale niliyoyasema. Fajaani musri'a, Abubakar nani Umar akanijia haraka haraka, wa ana usalli, nikiwa niko nasali pale msikitini. Faqala, akasema salli ya Usaid, sali ya Usaid. Falamma qadaitu salati, pindi nilipomaliza swala yangu, aqbala alayya, alinijia, waqala, akasema madha qulta, umesemaje bwana? Fa akhbartuhu bima raaitu, nikamuelezea yale niliyoyaona kwa yule kijana, wa bima qultu, na yale niliyoyasema. Faqala, Sayyidina Umar akasema afa Allahu anka, Mungu akusamehe. Tilka hullatun, lile vazi ulioliona kwa yule kijana, ba'athtu biha ila fulani, nilimtumia fulani, wa huwa ansariyun aqabiyun, yule ni ansari tena ni alihudhuria katika Aqaba, bayatul Aqaba, tena yule Badriyun alihudhuria katika vita vya Badri, tena yule Uhudiyun alihudhuria katika vita vya Uhudi. Fasharaha minhu hadha alfata, shati hiyo amenunua kutoka kwake huyu kijana alquraishiula wa Kikuraishi, walabisaha, akawa amelivaa shati hilo, si kwamba nimempa. Afatadhunnu, je, hivi unafikiria anna hadha alladhi, kwamba hili ambalo akhbara bihi Rasulullah, aliolieleza Mtume Mwenyezi Mungu, yakunu fi zamani, litakuwa katika muda wangu, zama zangu. Faqala Usaid, Usaid akasema wallahi ya amira almu'minina, namwapia Allah ya amiri wa Islam, laqad dhanantu anna dhalika la yakunu fi zamanik, na tukifahamu mimi nimechofikiria jambo hilo la ubinafsi aliyosema Mtume halitokuwa katika zama zako. Mtume alitabiri na kueleza kwamba kutakuja zama za ubinafsi kama hizi tulizo nazo. Wallahi kuna ubinafsi wengi sana wa viongozi. Kila kiongozi anajipendelea kheri mwenyewe. Na huu ubinafsi huu ndio unaotuletea vurugu na mipasuko za taasisi nyingi sana. Migogoro mingi katika kampuni hizi zinazoanzishwa katika sura ya kuendesha dini zimevunjika vunjika kwa sababu Ya ubinafsi. Watu wanaanzisha taasisi pamoja, ikianza kuja mizigo inakuwa ni ya watu wawili au watatu, au inaanzishwa jambo kama shule, hospitali na kitu kingine chochote kinakuwa ni cha mtu mmoja au wawili. Kwa ubinafsi umeleta tatizo kubwa sana, na asilimia kubwa ya watu ukisikia walianzisha taasisi zao na kuparanganyika na vurugu nyingi kupelekana mahakamani ni ubinafsi. Watu wanataka kula peke yao kupitia migongo ya dini. Haya, kiyama kitafika na watu kila mmoja atahukumiwa kwa nafasi yake. Mola atuoneshe haki na atujalie kuifata, Allah atuoneshe batil na atujalie kuiepuka. Lam yaish Usaid ibn Hudhair baada dhalika tawila, hakuishi Usaid ibn Hudhair baada ya hapo kwa muda mrefu. Faqad ikhtarahu Allah ila jiwari fi ahdi Umar ibn Khattab. Mwenyezi Mungu alimchagua akawa amefariki katika zama za Umar ibn Khattab, fi ahdi Umar radhiyallahu anhu wa an Umar. Faujida anna alayhi daina miqdaruhu 4000 dirham, akakutwa ana deni juu yake takriban ni 4000 dirham. Fahamma warathatuhu, wakakusudia warithi wake wale watoto wake, bibai ardhi lahu, kuuza shamba lake, liwafai duyunihi, kwa ajili ya kulipa deni lake. Falamma arafa Umaru dhalika qala, pindi alipojua Saidna Umar jambo hilo alisema, la atruku bani akhi, siwezi kuwaacha watoto wa ndugu yangu Usaidi alatan, wakiwa maskini, ala nasi, juu ya watu wanaombaomba, yani alatan ala nasi, wanaombaomba kwa watu, kwa maana maskini wanahangaika katika jamii. Thumma kallama alghuramaa, kisha bwana hule Saidna Umar akaongea na wale wadai, faradhu, wakaridhia bi an yashtaru minhu thamara al-ardh, kwamba wanunue kutoka katika shamba lile matunda arba sinina, kwa miaka 4, kulu sanati bi alfi, yani kila mazao kila ikitapofika mwaka wachukue mavuno yanayofanana na thamani ya dirhamu 1000. Sasa kwa miaka 4 deni likawa limefanyaje?